In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Die, you spirit of enemy. I command you, die in the name of Jesus. I command you again, die in the name of Jesus. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. In the name of Jesus. Die from the root. Lose a body. Lose a spirit. You spirit of the sea. Demon from the sea. Jesus. Anaitwa nani?
Emily.
Shida yake nini?
Shida yake alianza kama anaumwa na tumbo, kifua na kichwa. Sasa kumpeleka hospitali ambiwa ni ulcers. Kupeleka hospitali ulcers, akapigwa picha, hakuna ugonjwa, skani hii pia hakuna. Sasa naendelea hivyo, mara anasema hata mchana alikuwa anataka kuja, lakini kamwambia ngoja nitakupatia boda na kuenda. Kabla sasa tumeongea kwa akaanza tayari hapa akaanza tayari, yani anasema nataka kunyongwa.
Mmetokea wapi bwana?
Sasa tukaomba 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 pale mpaka alipotulia kidogo, boda ilipoingia tukatoka. Lakini alianza mwezi wa pili
Mwezi wa pili.
sasa hospitali kuna ulcers, lakini hakuna madaktari ndio. Hata usiku pia jazini, basi tuombe sasa kutisha kabisa mpaka.
Kama usongeze tuvunje, kuna maagano yalifanyika kwake. Hiyo si ulcer, si magonjwa, is a covenant ya kishetani. Unazima kamera. Father, in the name of Jesus, command you.
Mighty name of Jesus, come out. Out, you devil! You have no authority. Lose a soul, lose a body, lose a flesh. In the name of Jesus.
Unaona? Naona nai? Simona. Hii si ugonjwa, alifanya maagano ya Freemason, ya devil worship. Unaona?
Mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Die! Die! By the fire of the Holy Ghost, I burn your kingdom. Lose a soul, lose a body, lose a mind, lose a flesh. In Jesus' name. Freedom
is her portion in Jesus' name. Simama. Simama sister. Si ugonjwa huu, connection ya Freemason. Simama hapa. Kuna nguo alipewa, kuna nguo yuko nayo ambaye ni ya huko. Every evil horns, the horns of the seas, malkia wa bahari,
Down on the floor. Jesus' name. Down on the floor in Jesus' name. I command you down on the floor in Jesus' name. Lose the grip.
Nateketeza hata hiyo nguo, kila connection,
Kila connection ya maagano ya bahari na yafuta kwa anga, na yafuta majina yake.
Kote mlimzika na mkamlisha vyakula vya ndoto
na mkamfanyia agano la Freemason na devil worship. I cancel every covenant in Jesus'
mighty name. Nafsi yake ninaitoa kwa mikono yenu, nairudisha kwa mikono ya Mungu. Hakuna maagano atakayotimiza mliomwahidi atimize. Hakuna mateso mtampatia
tena. Kwa damu ya Yesu namkomboa, kwa damu ya Yesu namkomboa.
Naondoeni mikono yenu ya kumnyonga. Brown vote mlimvisha na mapete ya kishetani, nimeyafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila maagano mlimwekea nimeyafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Nabadilisha maisha yake Jesus name, na kuvua vazi la kishetani, kuvisha vazi la Yesu Kristo. Jesus name. Be free.
Nimeondoa nafsi yako kwa mikono ya shetani, nimekurudishia na utawaliwe na Yesu kuanzia sasa. Amka. Inua mikono yako. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kitabu cha dhambi. Msimamishe tu. Mama ni mtoto wako? Njoo tumsemee kwa imani. Anaitwa nani?
Emily.
Emily. Sema mimi Emily nabeba imani kama mama yake.
Mimi Emily nabeba imani kama mama yake Na mwamini Emily.
Kwa mimi ni Emily. Nitakapokiri jambo lolote nikatolewe katika mikono yao katika jina la Yesu.
Nitakapokiri jambo lolote nikatolewe katika mikono yao Katika jina la Kwa damu ya Yesu nakombolewa nafsi yangu, nakombolewa nafsi yangu, nakombolewa mawazo yangu, nakombolewa mwili na kila agano lililofanyika ndani yangu kwa uzao wangu kupitia kwa damu ya Yesu, maagano yavunjike Katika jina la Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu nakombolewa nafsi yangu, nakombolewa nafsi yangu, nakombolewa mawazo yangu, nakombolewa mwili wangu na kila agano lililofanyika ndani yangu kwa uzao wangu kupitia damu ya Yesu, hilo agano livunjike katika jina la Yesu. Naachiliwa akili zangu, naachiliwa mawazo yangu, achiliwa nafsi yangu kwa damu ya Yesu nimefunguliwa.
Naachiliwa akili zangu, naachiliwa mawazo yangu, naachiliwa nafsi kwa damu ya Yesu nimefunguliwa.
Sema amen.
Amen.
Yesu makofi. Amen. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwa damu, kwa kitabu cha dhambi, uniandike kitabu cha uzima. Kuanzia leo damu ya Yesu imenitakasa na imenikomboa. Mimi si wa shetani, mimi ni wa Yesu, nitamtumikia Yesu. Sema amen. Sasa nataka uniambie ni nini wanakuleteaga kwa ndoto usiku? Sema tu ufunguliwe kabisa. Wanakuletea nini kwa ndoto?
Wao naota saa zingine nakula viazi,
Viazi na nini?
Saa zingine ninakula nyama,
Na sausage
saa zingine
na juice ya red.
Ndio.
Hiyo juice mnakunywa. Unajua juice si juice, ni damu.
Saa zingine naota nakula chai maziwa na mkate.
Alafu ukiwa wapi kwa mbuyu mnafanya nini mkiwa mmeketi?
Wa tunazungumza tu.
Kwa mbuyu
Mbuyu wa kwanza, wa pili mko katikati.
Mko katikati mnafanya nini? Alafu mmezungukwa na maji.
Hiyo tumezunguka maji yote.
Ni maji na ni baharini, si kwamba ati ni nchi kavu, katikati ya bahari.
Ndio.
Nani malkia wenu?
Suria.
Suria. Tunasikia wanaita Suria. Suria ndio malkia wao wa huko baharini. Amekuweka kama nani wewe? Alisema wewe nani? Mtumwa wake. Ufanye nini?
Venye atakaponituma, akinituma niue nitaua.
Sasa alikutuma uue, ushawaiua?
Hapana.
Uliambiwa uue kupitia nini? Utaka kuua unaua kupitia nini?
Ile nikikosa kidogo hasira nipande, nichukue kitu yote ninyonge.
Ukinyonga chochote, hata kwa mfano ni hichi mtungi, ukikasirika,
Mwenye atakayenikasirisha nisimwache hadi nimuumize mahali, na kumuumiza ni kumalizana naye.
Sasa kumaliza utafanya nini?
Hasira yenye nilikuwa nayo, kama nimekasirishwa huwa nafikiria kisu.
Kisu mdunge nacho. Na hiyo kumnyonga unamnyonga vipi?
Kunyonga mikono tu.
Wafanya tu hivi hivi akiwa umemshika ama
Nikiwa nimemshika.
Umemshika. Na sasa kwa nini wanakunyongaga wewe? Ni maagano gani uliyatimiza?
Hizo maagano wao hawataki niende kanisani.
Wanataka uende kanisani.
Kama naenda kanisani wao wananipatia uzito fulani kwa moja, nashindwa kwenda kanisani.
Na makanisa yao hawataki pia uende.
Makanisa
Yao.
Wanajua na hiyo nia, lakini
Makanisa ya hao wa kuzimu kuzimu.
Hizo zao.
Si unazijua? Si mnakutanaga huko kwa mkutano?
Eh.
Mnajua na mkiwa mmeketi mnapangilia kabisa, lakini usitaje kanisa ya mtu hapa. Ndio maana mnawaambiaga kweni macho, maana hawa ukiwashika wanakutobolea siri mpaka wale ambao wanakutanaga nao usiku. Sasa hii si ulcers mama, hii ni ile anateswa kwa sababu kuna vitu anaambiwa afanye naye hafanyi.
Sasa anateswa. Uliambiwa ufanye nini kwa familia?
Kwa familia yangu nilikuwa sina kumchukia mamangu.
Unamchukia mama bila sababu.
Hadi saa zingine huwa namwazia nifanyie kitu kibaya akufe atulie mbali.
Mamako.
Saa zingine najua nia ya kumnyonga hata mtoto wangu.
Na mtoto.
Niko na mtoto wangu.
Kuna long moja nilipewa.
Logo.
Lakini hiyo nilipenda.
Hiyo logo nani alikupatia?
Hiyo long.
Logo. Nani alikupatia?
Ni bibi ya babangu mdogo.
Usitaje jina. Sawa, alikupatia akakwambia sasa yeye kwani uko naye huko mnakutanaga kwa mkutano?
Huwa hatuonani, lakini jina ndo linatumika tu hapo.
Jina hiyo trouser.
Hiyo yake.
Hiyo kwa jina ndio linatumika huko. Kwa hivyo sasa akitajwa kule, akikupatia chochote tayari.
Akitaja jina yake mimi huwa naitikia tu kae kumsimamia.
Oh, kwa hivyo wewe unamsimamia hapo. Ni presenter wake.
So nilikuwa nikitumika mara mbili.
Yeye na wewe. Na mama anamjua auntie?
Anamjua.
Anamjua? Sawa, okay. Sasa hii nguo maana ni wagani? Maana nakwambia naona kuna nguo uko nayo ambayo iko na connection ya kishetani. Ndio hiyo nguo unavaa.
Niko nayo.
Hiyo logo ni gani?
Hiyo long.
Logo.
Ni pencil tu ya
Kwa hivyo wasichana wakivaa mapenseli huwa ni wenu.
Ya alafu huwa tunavaa na tumbo kati.
Kivaa pencil. Tumba kati na pencil ni wao.
Hizo ndo huwa ni nguo zangu. Wanapenda.
Na wasichana wengine wakivaa hivyo. Huwa ni wenu.
Wasichana wengine wakivaa hivyo.
Pencil ni hao pia, ni wao. Kwa hivyo ni wenu hao wote.
Huwa tunatumia, lakini wengine kama wajengewa tunavutia tu.
Wanavutiwa wanavaa. Lakini kumbe ni shetani amewatumia.
Saa zingine
Geukia jirani yako mwambie pencil. Ni kuvaa mapensel, sio kalamu ya kuchora. Pencil kiguo kimebana mpaka ukiitishe squad ndio kivuliwe. Sasa sisi utatoka huko kwa shetani.
ndio.
Uko tayari kumwacha huyo shetani?
Ndio niko tayari. Saa zingine huwa nafikiria nijiue.
Utajiua,
Saa zingine huwa nafikiria nisimame kwa barabara nigongwe na gari. Huwa inatokea hivyo. Hata kuna siku moja nilimfokea babangu, nilimweka kama mtoto mdogo. Nikamfokea. Juu alinikosea tu kidogo.
Unaona vile nimewafundisha hii authority ya baba ndio kutawala, lakini shetani akiingia anageuza utawala, mtoto ndo anaanza kutawala na authority ya kuzimu. Hiyo ni katiba imepinduliwa katika familia.
Alafu akanitamkia mimi ni kinyago. Nikamwambia kama mimi ni kinyago, wewe ndio uliyenizaa. Kinyago wa kwanza ni wewe, mimi ndo ni mtoto wako. Akaniambia hiyo hapo nilikuwa niko mgonjwa, alafu nilikuwa sitaki kulala hapo kwa babangu. Ndio nikatoka nikaenda kwa nyanya. Ndio nikakujia asubuhi kumpigia simu, alikuwa ameenda kazi. Ndio akapiga simu akasema huyo amekuja hapo. Akaongea nao bibi yake, akamwambia yeye amekuja. Akasema mwache anisubiri hata sitaongea kwa simu. Alipokuja hapo kwa nyumba, mimi nikamsalimia, hakunijibu, akaanza kunifokea. Alivyonifokea mimi nikaingiwa na hasira. Akaniambia, we jana ungelala hapa, kwa nini umetoka ukaenda zako kwa nyanyako? Nikamwambia huwezi niforce nilale hapa, nitalala mahali popote nitakapotaka.
Huyo ni babako unamwambia hivyo. Na nini kinakufanya mpaka uingiwe na hiyo roho?
Alafu sijui huwa najishtukia tayari niko hivyo. Nikishamaliza kufoka najishangaa. So nashindwa kuelewa.
Unaanza kushangaa mwenyewe.
Alafu huwa nafsi inanisuta, so nashindwa kuelewa sijui nini.
Sasa uko tayari sasa kumtumikia Mungu? Maana kuna mambo mengi unafanya, lakini sasa haina haja tuyaseme. Kuna mambo mengi sana. Mama, hata usiku huyu nyinyi mnalala, lakini yeye huwa ashaenda. Mnabakiaga na huu mwili tu kwa nyumba. Lakini nafsi imeenda kitambo. Inazunguka kwa majumba, inazunguka kwa watu. Naona sema uongo.
Ni kweli.
Hiyo ndio anafanya. Hata ukienda wewe vile sasa amefunguliwa. Ungekuwa umejua mwanzo ungeenda ukamwamsha ataamka. Atakuwa kama mzoga amekufa. Mpaka asubuhi ndio ataamka kwa sababu amesafiri. Huyu anaendaga hata akitaka wakienda kufanya mission Nairobi ataenda tu. Akishawaza ule mji tayari ameshafika.
Najua kufika hata majengo.
Hata majengo unafika.
Majengo.
Sasa ukitaka kwenda unaenda vipi? Unafanya science gani ndio uende?
Huwa nalala nikiangalia juu.
Alafu
Ndio naota naenda na ndo naenda.
hebu lala tuone vile ukilalaga unalala ukienda. Hivyo. Sasa ukilala hivyo umeenda. Na ukilala ubavu hivyo. Hivyo sasa waenda wapi hivyo? Hiyo ni ya kwenda wapi?
Huwa niko hapo kwa nyumba, alafu huwa natoka niko kwa jirani.
Kwa hivyo ukilala kichwa hivyo uko kwa jirani. Waenda kufanya nini kwa jirani?
Kwenda tu kusimama niangalie.
Uangalie nini?
Niangalie vile vitu vinavyoenda, then nitoke niende mbali.
Uende mbali. Sasa ukienda kwa jirani unachunguza mambo yao. Kwa hivyo unajuaga siri za jirani hata kama haoni. Wewe ni monitoring spirit. Niwaambie, inakuja. Si nikwambia niliombea mama nyumbani kwao komba mwiko anakuja kwa ukuta kwa bedroom. Wakipanga mambo yanavurugika. Sasa nilipokuwa namwombea nikamuuliza, na kuna kikomba mwiko kinakujaga? Akasema, akafikiri akasema huwa anakujaga alafu anaenda zake, tutafikiri komba mwiko wa kawaida. Kumbe hiyo komba mwiko ndio inakujaga kuchukua data. Kila wanapanga anachukua anapeleka, anaenda anasambaratisha. Komba mwiko tu. Na tuanzie wakati ule tulipoomba komba mwiko hakuja tena. Sasa unaona huyu anataka kwenda kwa jirani. Analala hivi. Alafu anaingia kwa jirani. Sasa Mungu atakusamehe, ni bora uamue kutoka huko. Hiyo tu ndio itakusaidia. Ukiamua kutoka huko utakusaidia. Na kwa nini alikuwa mission ukilala na mwanaume mwenye ndoa inavunjika?
Mi sijui.
Mingapi umelala nazo zikavunjika?
Si wao wanaume sikuwahi lala nao, lakini nile kimawazo.
Si kimawazo. Si una imagine uko na wao. Alafu tayari ndoa inaharibika. Kwa nini?
Mi sijui.
Walikwambia wao, walikwambia ufanye hivyo. Huko kuharibu.
Wanafanya hivyo, alafu huku tayari nikitembea mtu yote yule hata akiniona anasimama, hata tukipishana nikimwambia mambo atasimama, anaanza kutongoza mwenyewe mwenyewe.
Mwenyewe tu. Atuambie sasa mambo. Yaani ukiambia mtu tu mambo anasema, wandugu mwasikia hii mambo mambo. Mambo poa. Wasimama kidogo na nataka namba yako. Kumbe ni mambo imemsimamisha. Kwa hivyo mtu yote ukimsalimia hata kama ni mzee
Hata akinitongoza mi ile akishasimama na yotaka kunitongoza, nishamjua ndani nje.
ushamuona.
Nishamjua venye yuko, nishamsoma anataka nini.
Alafu
Alafu namwacha tu inaisha. Akiniomba namba naambia mimi sina namba, nachukua ya kwake, naenda ikatia njiani, naishia juu kwa juu.
kwa hiyo
Naikatia njiani hiyo namba.
njiani sasa vile tayari ameshatongoza, umerusha roho ndani. Alafu
Na hata akiniona kwa njia atanikumbuka tu.
utakumbuka. Alafu sasa ndoa yake tayari itaharibika hivyo.
Si wataanza kuvurugiana na bibi yake.
Kwa hivyo ukisalimia mtu mambo alafu aanze kutongoza, tayari unaharibu ndoa yake. Si lazima tu unalala naye tu kwa mawazo, una imagine.
Juu kule akifika hataenda lala, atakuwa akiniwaza tu.
Kwa hivyo unachukua akili zake. Mwasikieko. Ukishasalimia tu unachukua akili zake. So akienda pale haimagine mke wake anakuimagine wewe. Tayari hivyo ndio ndoa imeharibika. Inaanzia hapo. Kama shetani anatumia hiyo triki, na sisi watu wa Mungu tutumie triki gani? Hasa hii kuzama kilindini kwa Mungu. Huyu si kupenda kwake, ni roho imempanda.
Hata ile wiki iliyopita nilikuja hapa, nilikuwa nimeketi kwa ile kiti. Wakati ulikuwa unaombea mtu hapo unakemea, nilikuwa nikisikia moto. Moto unawaka, moto unawaka. Aya, nilikuwa situlii pale. Nikakuangalia nikachange.
Ukachange kwa nini?
Nchange macho tu, huwa naanza kuchange macho.
Wewe ukabadilisha macho.
Nikakuangalia haukuniona.
Sikukuona.
Nikakuangalia mara pili, Hakuniona nikashindwa. Ulipoita hapa kukuja watu wasimame hapa mbele. Nilipofika hapa mbele nikasikia moto. Nikajikaza, ukaniombea then nikatoka.
Ukasikiaje sasa?
Nilipotoka kule kurudi nyumbani nilisikia vibaya.
Kwa nini?
Sijui mimi mwenyewe.
Maana nilisikia vibaya vile nimekuombea.
Nilikuangalia.
Kwa hivyo kwa unataka kuniataka. Kwa hivyo lengo lako kwa unataka unirushie mshale. Useme mambo. Sasa unataka useme mambo. Mambo ikashindikana. Kwa hivyo lengo lako uniangalie, ndio nikikuangalia unirushie.
Na nikakujua wewe hauwezekani.
Kwa nini siwezekani?
Nilisikia tu moto.
Sikia moto. Sasa huo moto usikuambukize uende na wao. Usiangalie watu vibaya vibaya. Jamani, ndio nakwambia ukija kanisani jiombee. Kwa sababu hujui kila mtu anakuja kanisani na ajenda yake. Sasa huyu si ameingia, watu wanaona amekuja kuabudu. Lakini yuko kazini. Anakodoa kodoa macho. Sasa unabadilisha vipi? Hebu badilisha vile uko unabadilisha. Hivyo. Ukifunga hivyo alafu unafunga hivyo. Hivyo. Sasa hivyo ndio nini? Umepewa ya kuzimu ama? We? Kwa hivyo nikiangalia shanga nikiona wafanya fanya hivi najua ndo hapa.
Hiyo ilikuwa ni ya kuattract akili ya mtu.
Oh, kwa hivyo hiyo kwa ajenda kwa kukamata akili zako. Sasa ukaangusha ya kwanza ika backfire. Ya pili hata ukikuja hapa pia ukarusha. Sikwambia ukiona mtumishi ameanguka usimchekelee, si kupenda kwake. Nikaataka, maana hakuna mtu angependa ahubiri na aanguke. Hakuna mtu angependa ahubiri na afanye dhambi. Hiyo ni roho tu. Na sasa unaona kama huyu sasa ile ajenda ya kuniangalia ulikuwa unataka unishike ili nianguke. Hiyo ndio ajenda. Uko mmepanga. Mwapanga huko ama mwapanga wapi?
Huko connection.
Kwa huko. Kwa hiyo kule mnaambiwa nendeni kule mwatake aanguke.
Kilikuwa nikishika sikio nasikia kila kitu chenye.
Kwa hivyo ukishika sikio unasikia kule kuzimu.
Nasikia maneno yenye anaongea alafu tunawasiliana tu.
Kule. Oh, kwa hivyo kule unasikia mwapanga, anakwambia fanya hivi.
Yeah.
Fanya hivi. We? Na ndio maana umuhimu, unaona huyu sasa nakufundisha kitu. Hapo kanisani akishika sikio linafunguka kwa ulimwengu wa kuzimu. Anaanza kusikia kile kinaongelewa kuzimu kuhusu hapa. Na hivyo ndivyo katika ulimwengu wa kiroho tunastahili kuwa na masikio ya rohoni, tumsikize Roho Mtakatifu ni nini anataka tufanye. Sasa hawa wanasikiza roho za kuzimu. Sasa zinampatia direction, konyoa macho, konyoa macho. Anafanya kulingana na vile anasikia. Na sisi hatuna roho, tunafanya kwa mapenzi yetu. Unaona hapo vile tumeshindwa. Tunastahili tuingie ndani katika roho. Hiyo tunasikia roho wa Mungu anasema nini? Anataka tufanye nini? Anataka uombe vipi? Anataka utembee vipi? Sasa huyu anapata instruction kutoka huko. Na sisi tukipata instruction za Mungu tunazipinga. Sasa huyu angalia anapewa instruction. Kwa hivyo wanakuambia uguse sikio. Ndio maana lina kilema cha black. Hiyo alama walikupaka wao.
Kushika tu kila siku kila wakati.
Mpaka ikawa hivi ona. Mama alizaliwa hivyo. Hakuzaliwa hivyo. Ilianza kubadilika.
Alishika kitambo, lakini huwa mimi naongea na yeye, huwa tunakosana kwa sababu ya sikio.
Wamwambia nini hii black?
Huwa namwambia kwa nini unashika masikio?
Sasa usikii kwamba
Na ukishika masikio huwa ni connection za huko.
sasa unasikia mpaka sikio likabadilika.
Lakini tunakosana.
Hii ndio madhabahu yake. Mpaka ikameka alama, sikio likawa nyeusi. Akishika hivi anga inafunguka. Anasikia kuzimu vile inaongea.
Kama wanapanga kunipeleka kwa mwombezi nikuombewe, huwa nashika sikio.
Washika vipi? Hebu tuonyeshe vile unashika.
Huwa nafanya hivi, nikifanya alafu nikitulia, inasikia kila kitu, alafu hiyo mipango inaanza kuvurugika.
Kwa hivyo walifanya hivi.
Kama ni mbali, pesa, kila kitu inavurugika.
Unasikia tena unateseka. Nje usikia tu. Wanasema mkipanga kumpeleka kwa maombi, anashika sikio analiviriga hivi. Akiviriga hiyo mipango inafeli. Kama kuna pesa ilikuwa hapo, kwa hivyo mmepanga mkiwa mnataka kumpeleka kwa maombi na inafeli. Sasa umesikia? Unafanyaga shikio tu hivi.
Anafanya hiyo sikio, huwa ndo nateta naye sasa.
Kila saa mwambia kwa nini unashika hiyo sikio?
Na hata nilimwambia ukishika tena nitakuwa nanuka na sindano na nidunga sindano.
Sasa unaona hii ndio connection yake, hii ndio madhabahu ya communication yake.
Maanake alikuwa ananikasirisha kila wakati nisikio, nikamwambia sikio la wale usiku wa kulishikashika. Kwani wewe kutulia hivyo mpaka shika sikio? Nikamwambia basi nitakudunga kila wakati mpaka niwe na kidonda hilo sikio.
Sasa wewe uliona ni shikio tu kawaida, kumbe hii ni madhabahu yake hiki.
Tukakosana.
Sasa tunaidefy kwa damu ya Yesu Kristo, hata sikia tena. Hata akakuninyokoronyoa tena ile shikio nimelitakasa kwa damu ya Yesu na nimevunja maagano yote. In the name of Jesus. Hata ukilitoronyoa utakuwa unasikia makelele tu. Jesus name. Mimi hata nafikiri ni kuzaliwa, kumbe ni madhabahu.
Hiyo Jumapili nilipoenda kanisani, sikuwa na amani pale kanisani. Nilikuwa nawaza ibada itaisha saa ngapi nirudi nyumbani.
Hutaki kwenda kanisani kabisa.
Hiyo mwili nikisema naenda kanisani huwa nafanya kujisukuma tu, lakini
Wacha ukae tu ufanye mambo yako.
niketi tu nyumbani. So nilipoenda hiyo kanisani Jumapili, yule mama nikamwelezea hizo ndoto zenye naota. Kuna ndoto yenye niliota napigana na mtu, alafu nikajiona niko mahali kuna watu wengi wanafanya mitihani, mimi nimeketi tu hapo nawaangalia. So kuangalia wananiambia fanya hii mtihani ya maths. Mimi nikawaangalia na jicho moja. Nikarudi hapo kuketi kulala. Wakaniambia mtihani wa English umefika, fanya hii mtihani wa English. Nikamwangalia na jicho moja. Nikaangalia hiyo mtihani, jina sio langu. Nikamwambia umenipatia mtihani sio wangu. Hii jina ya Odera nani? Sifanyi mtihani wenye jina ni Odera. Nitaregesha kwenye ulikoitoa. Akasema nishakwambia utafanya. Nikamwambia sitofanya mtihani wenye jina sio kwangu. Nikachukua hiyo mtihani kutembea huko mbele, nikaona giza. Then nikaona njia yenye iko na mabonde mabonde. Nikasimama, nikasema sasa mtihani inatolewa wapi? Sioni nyumba, sioni mahali popote. Alafu hapo mahali palikuwa pako giza hivi. Alafu hiyo ya mbuyu niliota tulikuwa tumeketi na mama pale kwenye tunapoishi kuna karibu na kanisa. Mimi nimeketi tu hapo. Aya, kukaja boda hapa, ni jirani yetu huyo boda. Akaniambia Emily, njoo twende. Nikamwambia unataka kunipeleka wapi? Akaniambia ngoja nataka kukuambia kitu, panda pikipiki twende. Nikapanda. Tukaenda shuka kwa mbuyu. Mbuyu wa kwanza, mbuyu wa pili, hapo katikati. Akaniambia nataka kukuambia kitu. Nikamuuliza kitu gani? Mimi nikamshika hivi kwa mabega, akageuka sura ya mwanamke mwenye ambaye ni wifi yangu hapo nyumbani. Nikamwondolea mikono, nikasimama hivi. Nikamwangalia, nikamuuliza huyu kijana ni yule mwenye namjua ama simjui? Nikamshika tena mikono, anageuka sura ya wifi yangu.
Sawa. Tuache na hivi. Kitu muhimu nataka ukombolewe. Sawa. Maana hatuko hapa kuwagombanisha, tuko hapa kuwasaidia kufunguliwa. Sawa. Na usimchukie, wewe nitakuombea uhai wa Mungu kuzunguke. Na kama kuna connection na yeye ivunjike pia akuondolee. Sawa.
Hata kuna siku moja niliota napigwa simu, hiyo simu ikashikwa na mamangu. Kila akisema halo aongei, akachukua simu akampea wifi yangu, akisema halo aongei, au akanipatia simu mimi.
Wewe kusema hala
Mimi nikasema hello, yeye nikasikia sauti ya mwanaume hello, nikaisikia sunzi, alafu mimi nikafanya simu ikakata.
ya kikweli ama uongo?
Kwa usingizi.
Kwa usingizi. Sawa, Mungu atakusaidia. Unasikia? Mungu atakusaidia. Ni alama gani hiyo umeweka kwa mwili?
Kwa mwili. Mimi kwa usingizi nilikuwa alama yenye iko hivi, iko hivi.
Sio hiyo ni sign ya Illuminati Freemason. Hebu weke vile walipokuwa wamekuweka. Hivi alafu na stari
Hiyo wakati walikuwa wamenichora, nilichora tu na color black.
Inasimamia nini?
Hiyo hapa huwa kuna, nikiangalia hivi kama ni kanisa kama ni nini huwa inawaka.
Kuna jicho. Kuna ukiangalia kanisa, kama hiyo kanisa iko na moto, unaona inawaka moto. Kama iko baridi inakuwa baridi.
Baridi.
Hiyo ni jicho ulipewa, the third eye, jicho la tatu la kipepo la kuona. Unamsikia? Sasa umekuja uliona hiyo kanisa.
Niliona wakati Yohani ilipokuja hapa alikuwa amefika pale kwa geti, nilihisi kutetemeka, lakini nikajikaza, nikaambiwa na yule jirani zangu akasema twende twende twende, nikaambia sawa, nyinyi kaeni mbele, twende. Tukashikana paja tukakuja keti pale.
Hiyo siku hiyo Mungu amegeuza geuza macho. Kwa hivyo ilikuwa mara yako ya kwanza. Sasa wewe
Ile hadi nikaja kuambia niko na shida ya ulcers.
lini?
Hiyo wiki iliyopita hadi ukaniombea maji, ukaniambia mpende Mungu.
Yaani nilikwambia umpende Mungu, sababu unajua
Uniambia mtafute Mungu.
maisha yako yatakuwa.
Ukaniombea chupa ya maji nikakunywa, then tumbo ikaacha kuwaka moto.
Sasa siku Mungu unanikodolea kodolea macho. Na Mungu akakusaidia. Jamani, sasa napata njia ya kujiombea vizuri. Macho yote geuka geuka ya kupiga na upofu. Hii mambo nawafundishaga, si mnaona ana function. Sasa Mungu anafundisha kupitia roho yake, afu ina manifest life mnaiona. Ndio mjue kile tunaongea it's a reality, maana maisha ni roho. Hata hiyo ya connection anashika shika hivi anasikia. Hiyo unasema tujifunze mambo mengi sana. Kama watu wanaweza kuwa kanisani ama kokote na akasikia kuzimu vile inaongea, na sisi tunasikia hata mbingu vile inaongea kweli. Si Mungu atusaidie. Sasa mimi nimekuombea, maamuzi ni yako. Ukitaka kusimamia imani, Yesu atakusaidia. Ukitaka kurudi nyuma, shetani atakumaliza. Sasa maamuzi ni yako. Uko tayari kwenda kwa Kristo, mtumikie Mungu na umpende Mungu kabisa.
Ndio, niko tayari.
Wacha ile ya kujifunika kwa sababu mama yuko hapa, alafu uanze kufanya vitu vyako. Mimi nakuomba.
Niko tayari juu nimeteseka vya kutosha.
Ni miaka mingapi umekuwa na shida?
Hii ulcers ilianza kusumbua tokea mwezi wa pili huu mwaka.
Hii ni mapigo ulipewa kwa sababu hukufanya zile maagano uliambiwa.
Alafu
Hizo mashida zote ni kutotii kile. Kuna vitu unaambiwa ufanye, lakini ni kuogopa, unaogopa. Nini hiyo unaambiwa ufanye? Ni nani uliambiwa umtoe ndio upate mguu mpya? Usimtaje jina, lakini nani wa nyumbani? Wacha kudanganya hapa. Sema ukweli. Kuna mtu aliambiwa atoe kama kafara ndio awe promoted. Sasa huwa anaogopa. Sasa ukiona hizi hasira hasira zote, anatafuta njia hiyo hasira ndo amalizane kile kitu anataka. Lakini kuna mtu alikuwa amepewa commission atoe huyo mtu apate promotion. Ni uongo ama ni ukweli?
Kweli.
Hiyo ndo unaficha. Ni vizuri sana mama unaombeaga watoto wako. Unaona faida ya kuwaombea watoto wako. Maana usipomwombea hiyo mlango ungekuwa umefanya kazi kitambo. Lakini the more unaomba, ndio maana kitu anatafuta kwako ni kuzima maombi na ushirika wa kanisa. Kama hujui. Hiyo ndio anatafuta utoke kanisani uache mambo ya maombi alafu ache hasira. Hiyo
Niliambiwa wakati niko na shida yajua kuniombea, akimaliza huwa anamwambia wewe umelala na huduma yako, umelala tena sana.
Nani anamlalisha? Si wewe ndio unafunga. Si wewe ndio unakata chakula asiombe. Unamzuia, lakini mama angekuwa yuko hapo. Sasa anafanya kazi ya Mungu lakini kwa kung'ang'ana. Lakini wewe ndio unamzuia. Sasa utaona breakthrough inakuja. Maombi yako yamekusaidia sana. Yamevunja strategy nyingi ambazo angekuwa afanya katika hiyo familia. The more unaomba huwa zinavunjika, anaanza kujenga tena. Navunja hivi. Sasa anakupatia kibarua cha kujenga kila saa.
Hata nikiamua kufunga nikikuwa kwa
Lakini ungekuwa unafanya vitu vyao, ungekuwa haumo. Ni hivyo.
Hiyo venye tokea juzi nilienda kanisani, walikuwa wamenipangia tokea jana malizane na mimi.
Hautaisha. Kuanzia leo nimekuombea hautaisha. Sasa hiyo alama tunaifuta kupitia damu ya Yesu Kristo. Hilo jicho la kuzimu hilo tunalitoboa liwe kipofu. Jesus mighty name. Sawa. Sasa uko tayari hii tukuombee maombi rasmi ya kwamba umeokoka, sitarudi tena.
Ndio, niko tayari.
Utaacha hasira, wewe uende kwa mama yako muombe msamaha, enda kwa baba yako, piga magoti, mwambie daddy, mimi nilikukosea. Enda kwa ndugu yako mkubwa, mwambie my brother, nimekuwa nikikosea, naomba unisamehe. Tengeneza ushirika na baba na mama na ndugu zako, kwa sababu sasa baba ana uchungu na wewe, mama ana uchungu na wewe. Si nimeongea kuhusu mambo ya laana, watoto vile huchukua laana kwa wazazi. Mama akiwa na uchungu ama baba yako, hakuna siku utaendelea. Ndio maana lazima uheshimu baba na mama. Sasa wataka maisha yako yawe mazuri na marefu, rudisha uhusiano wako na mama yako. Sasa hivi utamuomba msamaha, atakuombea, akemee hizo roho na kuombea, kwa sababu hata mimi nimekuombea hiyo kipepo kimeondoka, lakini wewe na mama yako mpaka utengeneze, ndio ile laana ya maneno alikasirika kukuhusu iondoke kwa mama. Mimi siwezi nikaiondoa, maana wewe ndio mwenye makosa. Kama angekuwa mama mwenye makosa tungeweza kukuombea, lakini wewe ndio mwenye makosa. Sasa ile kukasirika ilifunga maombi yako. Umenisikia? Umenisikia? Na unajua ushaisikia kwa nini unasikia sauti HIV HIV?
Sijui huwa yanijia hiyo, mara niambiwe nisikie HIV, mara sijui dengue fever, mara TB, mara yani magonjwa mengi yenye nasikia kwa kila.
Piga magoti hapo kwa mama umuombe msamaha. Piga magoti umuombe msamaha mama yako. Piga kutoka moyoni, sio unaomba tu kwa sababu pastor amesema. Omba from the deep of your heart. Na ukiwa umeinua mkono mwambie mama, naomba unisamehe.
Naomba unisamehe makosa yote niliyokufanyia na kila mdomo yenye nilikuwa nikikurushia na kila mawazo yenye nilikuwa nikikuwazia, naomba unisamehe.
Mwambie ni gani ajue. Mwambie ni gani ajue kabisa. Mwambie ni mawazo gani hayo unamwazia ajue. Ndio akianza kukuombea akuombee baraka.
Nilikuwa nikikuchukia, nilikuwa nikikuwazia hata pale nyumbani ukahame, nilikuwa nikiwaza hata ni lini utakufa. Nilikuwa nakuchukia hali yako yote, nilikuwa sikupendi hivyo. Alafu na kila mdomo yenye nilikurushia nilikuwa sikupendi pia. Alafu na kila mahali kwenye ulikuwa ukitaka kwenda nilikuwa nawaza usirudi, hata kama ni kwa biashara, ile ya biashara yako nilikuwa nikiwaza ni lini utafunga uketi nyumbani. Nilikuwa naomba unisamehe.
Na mama, chukua microphone, umutangazie na wewe pia na umuombee, alafu na wewe utaomba.
Hayo ambayo umeniomba msamaha ametoka kwa moyo wako ama ni juu juu?
Kutoka moyoni.
Nimekusamehe, maana Mungu anasema tusamehe waliotukosea, ili Baba yetu wa mbinguni akazidi kutusamehe sisi. Na mimi nimekusamehe hayo yote ulionifanyia. Nafuata vile ambavyo pastor ameongea, uyakamilishe. Utapata baraka, utapata mafanikio, utapata neema hata kwa Mungu, utapata njia ya wokovu katika maisha yako, na utafanikiwa utokapo uingiapo. Neema ya Mungu itatembea na wewe kila wakati na kila dakika. Ulinzi wa Kristo utakuwa mwingi kwako, atakulinda utokapo uingiapo. Yeye ni wa neema, yeye Mungu ni wa wokovu. Maana anasema njoni kwangu mliolemewa na mizigo, na yeye atapata kuwapumzisha. Mizigo mizito ni hii ambayo ulikuwa una chuki ndani, na Yesu ameyaona Na upendo wako mwingi, nami nitakuombea.
Wekelea mkono tu mbariki.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama wewe ni Mungu wa neema, ni Mungu wa furaha, ni Mungu wa kuangalia hata ndani ya moyo wa mwanadamu, jinsi mwanadamu alivyo. Wewe ni Mungu, macho yako yanaangalia ndani ya moyo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa daima. Umekuja mahali hapa Bwana Baba, umetukuka, tumeona neema, tumeona wokovu wako juu yetu Baba, tumekuona wewe. Tazama Mungu, niko mbele na nanyenyekea chini ya nyayo zako Baba, hata mimi natubu makosa yangu. Kama nilikosa mahali, Yesu kapate kunisamehe, maana mimi ni mwanadamu, pengine nilitamka neno, pengine niliwaza maneno ambayo hastahili. Bwana kapate kunisamehe juu ya huyu mtoto, juu ya familia yangu yote, juu hata majirani. Yesu tuongoze, tutakase, maana ni wa neema na hakuna Mungu kama wewe. Tazama, namtabiria baraka na mafanikio mema na uzima tele ndani ya maisha yake. Maana Yohana 10:10 nasema shetani alikuja kuharibu na kuchinja na kuua, lakini Yesu kutoka mbinguni ulikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele tele. Bwana Yesu, ulipoingia mahali hapa umesema ya kwamba mtoto wangu hutakufa. Tumekuja kwa Yesu na Yesu umeonekana, umetukuka. Bwana nakushukuru na nakuinua na kukutukuza, maana ni wewe peke yake Baba, hakuna Mungu kama wewe. Asante Mungu kwa wema wako na ushindi na baraka na uzima huu Mungu ambao umempatia mwanangu. Asante Kristo. Ni hayo machache na Mungu azidi kutubariki.
Amen. Tumpe Yesu makofi. Sasa nimemalizana na mama, sio? Sasa hivi wewe unamalizana na baba, alafu na ndugu yako mkubwa. Sawa? Na kama kuna mtu umekosa kwa msamaha, majirani labda na watu kama nenda waombe msamaha. Mwambie tu mimi nimeokoka, sasa nimeacha mambo mabaya. Mama sasa anakusamehe. Machoni mwa Mungu nishakufikiria. Sasa hakikisha unang'ang'ana na ndugu zako. Alafu akisikia chochote tu, ukiona ana shida yoyote, kuna kitu inaitwa usisitizo kwa wale sasa mtu wa kanisa. Hiyo ndio itamsaidia. Kwa sababu shetani, kama kuna shetani ana strategy nyingi, akitolewa mtu wake kwake anatafuta njia ya kumrudisha hapo. Sisi waokovu ndo hatuna hiyo roho. Mwenzetu akibackslide hatumrudishagi, tunamzuilia kumsukuma aanguke zaidi. Lakini shetani upande wa kwao ni kubackslide, amebackslide, maana ameacha kazi zao. Sasa wanatafuta njia wamrudishe aendeleze maono yao. Sasa na wewe uwe makini. Hiyo nguo enda uichome. Na kama huwezi kuichoma uilete hapa tuichome hapa ukiona. Kwa sababu iko na connection ya kishetani. Walikuita jina gani? Nifuta.
Miriam.
Hiyo ya huko baharini walikuitaje?
Miriam.
Miriam. Kwa hivyo una jina mpya kule. Si nimewaambia nishawafundisha ile nguvu ya majina. Ni wangapi wamewahi kufundisha kuhusu nguvu za majina? Shetani atakutumia mpaka akupatie jina lake. Kwa sababu lile ambalo ulizaliwa lao la kiungu litakatisha mipango yako. So anahakikisha amekupatia jina lake. Sinaona yeye anaitwa Miriam. Sasa iko na connection na bahari. Hiyo jina tumeifuta leo. Na tumekubatiza na jina mpya. Unaitwa nani?
Emily.
Utaitwa Emily. Na utatembea katika Emily yule ambaye alizaliwa na baba na mama na alizaliwa kutumikia Mungu wa dunia hii, wa mbinguni, sio Mungu wa dunia hii. In the name of Jesus. Father, I cover Emily by the precious blood of Jesus, and I speak the will of God, not the will of man. Kila mijengo iliyokuwa imejengwa kwa Emily nimeiporomosha. Kila mbinu na roho ya hasira, uchawi, uganga, ushirikina, udevil worship na ufrimaso na alama zote walizomweka kwa damu ya Yesu Kristo tumezifuta. And we speak life. We speak restoration of your soul. Uregeshewe maisha yako, uregeshewe nafsi yako, uregeshewe roho yako, uregeshewe chochote kilichoibiwa na shetani. Katika jina la Yesu Kristo nimetangaza urejesho in Jesus name. Sawa. Sasa kuwa mtoto wa Mungu. Tumpe Yesu makofi jamani. Umesikia? Kuwa mtoto wa Mungu. Penda mama yako, fanya kazi, lea watoto wako. Na hao watoto wako wapi?
Nyumbani.
Utaenda utawaombea. Hiyo roho ya rejection, Kama amewachukia ndivyo watachukia. So ufute hiyo roho. Na ukipata kazi na nafasi, njoo na hao watoto Alhamisi ili niwaombee. Wache kuwachukia. Uliwazia kufa ukawatengenezea mauti kwa ajili ya maisha yao. Wazia mtu kufa, umemtengenezea roho ya mauti ambayo si sawa. Sawa. Sasa Mungu amekusamehe na usiangalie wanaume tena kwa kuogozea nini wapate. Umwambie Mungu nisamehe kwa kuvunja hizo roho. Sawa. Naye Mungu atakusamehe. Si sawa. Umefunguliwa mama. Sasa ni kumwombea na usimchukie, si yeye, ni pepo ilikuwa imeingia kwake. Hata mkimwona huyu msimuone mbaya, ni mtu mzuri shetani. Ndani yake. Si kuna yule ameshuka, yuko wapi yule wa daktari? Famous, ni famous ama ni famous? Ameenda kazini. Sasa yule je, sasa yule msichana kama angekuwa si tungekuwa tunamchukia. Na yeye alikuwa anapenda wasichana wenzake ndio wanalala nao. Wasichana. Na yuko skuli MTC hapa. Analala na wasichana wenzake. Baada ya kumwombea alipokombolewa, sasa amefungua chemist. Ni chemist alisema famous clinic. Amefungua clinic, ni daktari, amepita mtihani, akapewa certificate, akafungua clinic. Sasa hivi ukienda unamtibu. Na alikuwa na hiyo roho. Kama tusingemkataa asingelifika huko. So huyu hata ndani yake kuna kitu. Ukiona shetani anapanda kitu chake ni kwa sababu aliona kitu. Si niliwafundisha kuhusu hizi roho zinafanya kazi. Juzi nilikuwa nawafundisha. Shetani haeki pembe mbaya kwa mtu kama hakuna kitu kizuri. Ndani kuna pembe ya haki. Sasa shetani ameangusha ile pembe ya haki akapanda pembe yake ya uovu. Sasa sasa tumeangusha uovu, pembe ya haki anze. Kila alikuvutia Mungu kianze kufanya kazi. Unanisikia mama? Ya, kwa sababu wewe ni mpendo wa Mungu na Mungu anakupenda na anakuwazia mazuri. Kitu utafanya, kaa na Mungu, tembea na Mungu, ishi, penda Mungu. Ukisikia kuna kililio unamwambia mama, nasikia kuvutwa huku, mama anakuombea. Sawa. Mama utakuja kanisani kila Jumapili. Na utakuwa kile Mungu anataka. Unanisikia? Ya, utaolewa wakati wako ukifika. Usiangalie uko na watoto wawili. Bwana wako wapi?
Nilibuburusha.
Uliwaburusha. Wewe ndio uliwaburusha. Yaani wewe ndio uliwaburusha. Ni watoto wako wawili na bwana mmoja.
Hapana.
Kila mtu na bwana. Sasa bwana wa kwanza ulimfukuza.
Nilimwacha.
Ulimwacha wewe mwenyewe.
Alafu wa pili niliishi naye lakini nilikuwa simheshimu. Nilikuwa nikimfokea kama mtoto.
Nimefundisha kuhusu Biblia. Si mmesikia yale nimefundisha? Niliwaambia wakati mwanamke asipopata roli yake na asipotumikia roli yake, hiyo ndoa inavunjika. Maana mwanamke amepewa roho ya kuheshimu mume na mume amepewa roho ya kupenda mke na aishi naye kwa akili, kwa sababu ni kiumbe kidhaifu. Sasa ukaamua kumwacha, unamuongelesha tu. Alafu kwa niseme nyingine ile ambayo umekataa kusema katika huyo bwana huyu ambaye umewaburusha wote kwanza. Kwa sababu wewe kuna mtu anakujaga anafanya mapenzi na wewe kwa ndoto.
Huwa anakuja.
Huyu anafanyaga na wewe kwa ndoto. Ndio maana hata wao ulikuwa nao, wewe hutaki ulale na wao. Wewe hutaki.
Hata tunaenda kupigana nimpige.
Mpige usiku. Asikuwekelee mkono. Nataka ukae ujikunje uangalie hivi kwa ukuta.
Kila mmoja alale kivyake.
Kivyake. Unaona hizo shida. Sababu kuna roho imemuoa kipepo. Hastahili kuolewa, hiyo ndio ilikuwa imeorganize.
Alafu nilikuwa sitaki kutritiwa na mume wangu. Ni mimi ndo nimtritie.
Wewe ndio umtritie.
Yaani yaani niwe kama kichwa.
Wewe ndio kichwa. Ukisema mzee fagia.
Anafagia na alikuwa akifanya, nikimwambia apike anapika, asipopika si analala na njaa na sitaenda kwa duka. Nachukua pesa naingia kwa hoteli, yeye anakaa.
Ukimwambia afue nguo mpaka zako.
Anafua. Anazifua.
Na unamsimamia tu.
Mimi natoka naenda kazi, nikirudi nguo ziwe ziko safi.
Na kama si safi
Tunachafuana, simpikia, anakaa na njaa.
Ni vizuri hii imekuja wakati nafundisha kuhusu familia. Ndio mjue sasa yale mambo nitaongea. Nikawaambia tutaenda polepole mpaka huu mwezi uishe, tarehe 20 ndio nitakuwa naombea familia zote. Uelewe ni nini kinauaga familia. Hii mambo mengine hata mashetani, pepo, Madhabahu, familia ikiwa strong, hakuna pepo atakuja katika familia. Bora tu familia, na nikakwambia nuclear family. Sasa unaona yake ilishaporomoka kwa sababu yeye anacommand, nitapika leo mzee. Tena apike na wewe ukule. Naoshe vyombo.
Anaosha.
Na mzee anaosha.
Anaosha.
By fire by power. Na nini kilifanya mpaka ukamketia mpaka akaamua kufanya hizo vitu?
Yaani yeye mwenyewe ndo aliyenianza.
Na ukamuonyesha kwamba wewe
Nilimshika tu na message ya msichana ndo nikamfanya hivyo.
ukaamua kumtesa. Baada ya kumsamehe umtese. Na wewe mwenyewe pia hukuwa kwake faithful. Wewe mwenyewe si mwaminifu kwake, alafu wewe umemshika. Sasa mkuki kwa nguruwe ni mtamu, lakini kwako wewe ni mchungu. Kwako unasikia uchungu.
Yeye alikuwa ni muongo muongo.
Hata wewe pia, ama nasema uongo?
Ai, si mimi nilikuwa
Tuseme ukweli, hata wewe pia. Ni kweli ama ni uongo?
wakati
Hakuna cha wakati. Wewe mkuki kwa nguruwe kwako ni mtamu, lakini kwako ndio ulikuwa ni mbaya mbaya, si ndio? Sasa wewe wewe unamsamehe. Sasa nitakuombea Mungu atatenda mapenzi yake. Ukikaa kwa Mungu, Mungu atarestore maisha yako, hatima yako itarudishwa. Na kama ni huyu sawa, kama siye, kama ni Mungu atakuletea mwingine, maana hao wote kwako ni kama on stay, si wa kwako, ni starehe tu.
si wa kwake wote.
Si ni mstarehe mko mnafanya tu. Ni in fact mliwavuta kwa nguvu za giza. Ukiwaangalia wanakupenda bila sababu. Sasa hiyo nguvu iondoke, ndo mtu akupende mwenyewe kwa hiari yake, sio kwa msukumo wa hizo mashetani. Unasikia? Sasa wewe ndio utazidi. Hiyo nafasi imebakia ni wewe uchochee kwa maombi na Bwana atakusaidia. Sawa. Wewe umeona? Kwa hivyo usilaumu mume wako hata akibackslide. Kuna wengine ni viroho vimerushwa. Usilaumu mke wako. Hakuna chochote kinafanyikaga kibaya pasipo mahali kimesukumwa. Kuna mahali mshale ulirushwa na sasa labda ukapata mwanya ndio ukaingia pale. So hata hao wanaofanya dhambi usimlaumu, just msaidie. Msaidie kutoka. Labda awe ni mwenyewe ameamua sasa mimi nataka kuishi maisha haya. Sawa. Lakini yule ambaye hataki anajaribu kuinuka, msaidie na huyu. Kwa sababu huyu si kupenda kwake. Angekuwa na jamii nzuri, angekuwa na maisha mazuri. Kwa sababu Mungu amempatia uzao. Akipata mwanamume tena anapata watoto. Kuna watu wanakosa. Na hawana nguvu za mashetani, lakini shetani amewafunga hivi. Lakini huyu hajafungika upande huo. Sasa leo umeokoka, umesamehewa dhambi na Yesu anakupenda. Tumpatie Yesu makofi na vigelegele. Unajua huyu ndugu atakuja kuwa mhubiri huyu. Na ndio maana umeona nilikuwa naomba naye. Njoo. Huyu atakuja kuwa mhubiri huyu. Huyu.